Nataka mbebe kila kitu man.
Hatuachi kitu pale.
Tunaelewana man. Na msimwachie chochote man. Na mkikuta
Mpaka makaratasi
huyu Mange namchukia sana man. Nisikilizeni man. Oh, nisikilize kwanza man. Duka ndo lile pale man.
pale kwa Mangi pale.
Shajelo, nisikilize kwa makini. Mubebe kila kitu mle ndani, msiache chochote man.
Yule hata penseli mimi simwachi.
Oya we, wewe si una mtoto? Bebeni kila kitu man. Beba hadi madaftari yote mle ndani man. Ila zile zaga nilizoelekeza nazitaka mwenyewe man. Oh, umenielewa Kapelo man?
Imeisha.
Usiwe kama nachogoka nyuma ya TV, kaza man. Twende kazi man. Changamsheni man. Nakubali sana man.
Hebu tuende tukaongea naye kwanza vizuri kwanza.
Sasa mbona mnarudi man?
Kwa kuna mtu pale. Sisi tunafikiri hamna mtu afu kumbe kuna mtu mwanangu.
Sijui mlinzi yule, si nani.
Ah, sikiliza man, acheni mambo ya kiwaki man. Nendeni pigeni lungo la kichwa uweni tu man.
Oh, imeisha hiyo.
Ingieni dukani.
Hiyo imeisha.
Uweni huyo mtu man.
Poa. Tulia. Sasa hapa sikilizeni kama alivyoelekeza Brother Ruta, sawa? Hapa tunapiga kuua. Hatupigi kuumiza. Haya, twendeni. Ndio huyo.
I say, samani rafiki yangu,
Nani?
naitwa Mangi. Mimi ndo mwenye
Nani?
naitwa Mangi. Mimi ndo mwenye duka hili hapo. Naweza sogea nikaongea na wewe hapo tafadhali? Lakini
Wa mtu amani.
ndio naitwa Mangi, ndo mwenye duka hili.
Karibu. Njoo. Njoo.
Naitwa Mangi. Samani, unaweza kuniambia ni kwa nini hao wamelala hapa?
Mimi sijui. Sijui. Nakuta tu yani kuna hali tu imenijia lakini sijui. Sijui.
Samehe.
Unaposema na wakina nani, ina maana unataka useme kwamba hujui chochote. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Masuke. Masuke.
Masuke, nilipataga habari zako kwamba wewe unalala katika duka langu.
Nisamehe. Silali tena kwenye duka lako.
Masuke,
Naam.
usiku sasa unataka uende wapi?
Nataka tu niondoke.
Je, hauna ndugu yoyote hapa mjini?
Ndugu sina. Sina.
Usijali, utaenda kwangu, na naamini wewe ni mlinzi wangu bora sana,
Nitashukuru kaka, nitashukuru sana mimi. Mungu atakulipa. Nitashukuru sana ukinisaidia. Mungu atakusimamia kaka.
na naamini yote hayo umeyafanya ni wewe,
Sijui.
ila usijali, nitalipa kidogo wema ulionitendea.
Nitashukuru kaka, nitashukuru sana. Mungu atakuzidishia, nitashukuru. Nimechoka. Nimechoka kaka, nitashukuru. Mungu atakusimamia.
Masuke, usijali, tutaenda kuishi pamoja nyumbani. Ondoa hofu, nitahakikisha mimi napambania maisha yako.
Asante. Nitashukuru sana. Nimechoka. Mungu atakusimamia.
Tunaweza tukaenda.
Mama.
Mwanangu Baisa, karibu.
Asante.
Karibu.
Safi zabu.
Safi, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Ah, salama kabisa.
Karibu.
Naona upo na majani yako.
Wewe acha tu. Unataka kukumbusha kuchambua nini?
Ah, saizi nishasahau saizi.
Ushasahau. Haya mambo tuacheni wenzenu, watu kama kawaida yetu.
Ah. Muda mrefu mama.
Muda sana mwanangu. Mbona unachambua hivi sasa?
Sema ke.
Wewe kweli umesahau, wewe unachambua hivi hivi.
Ah, hivi ndo hii unakata nikaanza kukata kama mchicha tena.
Haya unatupa. Wewe niache usiniharibie.
Hivi vitu vyako.
Safi tu vipi?
Safi za hapa.
Hapa ndugu yangu nzuri, changamoto tu. Dada yako Adija ana changamoto, ananumiza kichwa, hata sijui nifanyeje.
Hadija. Mama, unajua hicho ndo kichwa nileta hapa. Na hilo ndo kubwa ambalo nikasema ngoja leo nije niongee na wewe ili nikupe taarifa zake ambazo mimi nazisikia huko mtaani. Mama, Hadija amekuwa gumzo sasa. Hadija amekuwa shida. Mimi huko mtaani mama sasa hivi nashindwa kukaa kwa raha. Na hiki ndo nadhani kilichomfanya Hadija aondoke hapa nyumbani aende akajifanya anataka kwenda kupanga. Kumbe lengo na mazumuni yake awe huru na wapate uhuru wa manyani. Mama Hadija nasikia sasa hizi ni mtu mmoja wa ajabu sana. Huyu akiingia, huyu anatoka. Huyu akiingia, huyu anatoka. Yaani Hadija anabadilisha wanaume kupigana yeye. Hadija sijui pale nasikia ugomvi na wapangaji wenzie, yeye ndo kila kitu pale. Mpaka watu wanakuja kunishtakia mimi mama.
Sasa mimi ndo maana nimekuambia afadhali umekuja wewe unisaidie kuhusu dada yako. Mimi nimechoka hizo aibu mtaani. Yaani nimechoka mwanangu Baisa. Yaani dada yako ananizalilisha. Sijui atanifanyeje.
Vipi hayo mabegi mke wangu?
Tena ni bora Gumbwa vile umenikuta hapa, maana ungekuta ujumbe wako kule ndani, nilikuwa nimesha kuachia. Gumbwa, mimi vile nimechoka, nimeamua tu nifungashe milago nirudi nyumbani. Kozi nyumbani mimi sijaua. Gumbwa, niliamua kukuvumilia kote kule kwa sababu anasema ndoa ni uvumilivu. Tutavumiliana kwa shida na raha, lakini wewe ulinikosea. Nilijaribu kujishusha lakini ukawa juu. Kwa mimi naona amani ya ndoa imenishinda. Bora nirudi kwetu. Na ndo nilikuwa naondoka hapa.
Shemeji we. Shemeji kwema?
Kwema.
Sawa.
Mimi nadhani hili jambo litakiwa kwanza mimi na wewe tukae peke yetu. Lakini sio hadi nimekuja na mgeni. Unashinda kumjua mgeni ni nani, ni vipi? Unakuja na watoto siri za ndani unatoa mbele ya mgeni.
Kwanza huu ugeni vile mimi hata sijui vile umemtolea wapi. Sasa utamixije mambo yangu mimi na huyu mgeni? Mgeni vile amekuja hapa na amenikuta tayari vile naondoka.
Mama, mimi na wazo.
Wazo gani?
Mimi ninachofikiria Hadija, kwa sababu yeye anaona kama wanaume ndo kila kitu kwenye maisha yake. Sasa ni bora mama kuliko kupata aibu zingine mtaani, Hadija tumuozeshe. Sasa ili asije akafa na magonjwa wala asije akatupatia sisi kesi za kwenda mahakamani, sio polisi nini. Hadija anamuozesha ndoa ya mkeka. Na mimi hili wazo mama nimekuja kukushirikisha tu, ila mimi tayari nishapanga mikakati na mipango yangu. Hadija mwanaume ambaye namkuta naye saa hizi namuozesha. Bora tuozeshe ndoa ya mkeka. Yaani bora tu tujue kwamba Hadija kaolewa, lakini sio haya anayotufanyia.
Muozesha.
Sasa tutafanyaje mama?
Atakuelewa kweli mwanangu?
Mama, atake ataolewa, ataki ataolewa. La sivyo arudi hapa kukusaidia kazi. Haiwezekani wewe mama unaenda shambani, unarudi, unatwanga vizamvu, unafanya nini? Yeye yupo huko, tunajua baba ameenda kupambana na maisha, labda amekuletea matumizi.
Hapana.
Sasa anafanya kazi gani sasa?
Lakini wazo lako liko sahihi mwanangu. Na kuunga mkono.
Hapo sawa.
Bora ufanye hivyo. Mwanamume yoyote utamkuta naye, mpige ndoa ya mkeka, aolewe, atulie na mume wake kuliko nifezea. Nimechoka kwa sababu naongea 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 mpaka kichwa hiki kinaniuma. Yaani mishipa nataka kunipasuka ya kichwa. Nimechoka.
Mimi kama mama unanisupport, basi mimi nadhani hilo limeisha.
Mimi tuko pamoja.
Ndio maana nikasema ngoja nije nikwambie ili kama wewe utakuwa upo tayari na wewe umenikubalia mimi kwa hili wazo langu, basi mama Hadija anaenda kuolewa. Kwa hiyo kama wewe utakuwa upo, mimi nitakupigia simu.
Sawa mwanangu.
Mama mwanao 1 2 3. Kama itawezekana wewe kufika sawa, ikishindikana limeisha.
Wewe hata kama mimi sipo, wewe fanyi, yani nipitishe tu hilo zoezi moja kwa moja, mpe kwa mwana, mkabidhi mume wake, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu sasa hivi nishachoka. Yaani nimemchoka yule mtoto. Yaani ningekuwa na uwezo, siku na mzaa ningejua kama mazaa yenyewe ndo haya ningemtumbukiza hata chooni.
Sasa ndio itakuwa sasa Ukae na mimi ukae hata tumkaribishe kwanza mgeni afu na mama mwingine mimi na wewe tumalize. Sasa ukiwa unatoa mbele unaongea hata kwa mgeni unaongea ongea tu. Inakuwa ina maana gani?
Okay, nakusikiliza.
Mke wangu, acha leo tu nikwambie ukweli. Kwa sababu wanasema mficha maradhi kifo kitamuumbua. Na mimi sipo tayari kifo kiniumbue kwa kuficha maradhi. Mke wangu, ulikuwa sahihi sana kwa kiasi. Naomba tu unisamehe mke wangu. Nadhani tu ni tamaa ziliniponza na shetani pia alinipitia. Rose mke wangu,
Yaani bado sijakuelewa. Ulifanya nini zaidi?
Rose mke wangu, leo acha nijenge amani ya moyo wako na amani ya ndoa yetu pia. Najua fika mimi ni mkosaji, tena pengine sistahili hata kuongea maneno haya juu yako, lakini naomba unisamehe.
Yaani ananikera. Yaani mpaka naongea hivi mwanangu inaniuma kwenye roho yangu na kwenye moyo wangu inaniuma. Kwa nini mwanangu nimemzaa mwenyewe ananitesa, mtaani ananifedhehesha? Kosa kumzaa.
Mama usijali. Mimi sikutaka nije nikutoe kwenye mudi wala sikutaka nije nikuuze. Lengo langu mimi nimekuja hapa nikupe taarifa. Kwa hiyo nadhani sasa kwa sababu umesema pamoja na mimi tutalimaliza.
Tuko pamoja mwanangu.
Tutalimaliza.
Sawa.
Basi vipi lakini hapa? Kwa hiyo hicho kisamvu na nini? Hicho kisamvu na
Kisamvu na ubwabwa.
peke yake.
Kumbe na nini tena mwanangu?
Naona unapenda ukishanionaga unapenda kudeka.
Sasa kumbe nisemeje jamani, ukishafika baba ndio iko tena.
Haya, shika hii hapa basi. Mwenyewe sina hela.
Asante, Mungu akubariki mwanangu, akupe riziki zaidi ya hii.
Asante mama. Nashukuru. Hapo sasa mzingatie, umtume hata dogo hapo akachukue nanili, mweke hata vinyamanyama nini kidogo, at least kisamvu mboga pembeni.
Asante. Nashukuru.
Mboga saba.
Yaani sijaelewa. Nakusamehe nini? Gumbwa, umeamua kutoka na mwanamke nje. Bado ukatoka vile na mdogo wangu na bado nikakusamehe, lakini bado ulikuwa uko juu, kumbe unajijua vile una makosa. Kumbe maamuzi yangu yalikuwa sahihi siku ya leo mimi kuondoka hapa ndani. Na nakuhakikishia ukimaliza kujieleza naondoka. Sina vile cha kukusamehe hapa.